Mchungu. Mchungu.
Naam. Ah, mzee Mafyolo.
Eh, bwana yeye tushakimbiana sana. Bwana yeye mimi nataka kodi yangu. Kama kukimbia ushakimbiana, maana kibao mimi nakuja hapa sikukuti. Bila mimi kukuta nataka kodi yangu.
Ndio, mimi nakuelewa kama nataka kodi yako. Mimi sijakulipa kweli kodi, lakini mimi unajua shughuli zangu mimi za mchanga. Kwa hiyo hata gari sasa hivi gari hamna. Kwa hiyo cha msingi mimi niachie wiki hii moja.
Sikiliza, mimi shughuli zako mimi zinihusu, mimi nataka kodi yangu. Sawa? Mimi nataka nyumba niweka shilingi ngapi?
Ah, mimi najua mjua gharama kubwa, lakini mimi nishakwambia mipango yangu haijakaa sawa.
Kama kuongea ushaongea sana, sema moja sema na mbili. Mimi sasa mimi leo nakutolea vitu vyako nje na unahama kabisa. Maana wewe hutaki ustaarabu. Kama unataka ustaarabu kutoka siku ya kwanza kuongea.
Mzee Mafyolo. Mzee Mafyolo, sitoe vitu vyangu nje, mzee Mafyolo, naomba unisikilize.
Hapana, sema nzuki hapa. Mimi natoa vitu nje kwa sababu ni tushindane.
Hapana, mzee Mafyolo, naomba unisikilize hata dakika moja, naomba unisikilize, mzee Mafyolo.
Ana dakika moja hapa. Bora kibao tunaongea, wewe unashinda kunisikiliza. Mimi nyumba faida ndefu nyumba nimejenga hii.
Ah, kwa hiyo unisikilize kabisa.
Nyumba yangu inakaa shamba huko, na nyumba yangu unakodisha, unataka kulala bure.